Ipo stori ya kutisha sana ya wamba wawili ambao walimgonga binti moja hivi na gari. Binti huyu akakata moto pale pale na wamba wakakimbia, na baadaye kabisa wajomba wakiwa wameshasahau kitu kizito sana kinakuja kuwatokea kwenye maisha yao. Yo, kuna stori gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia nikwambie hii ni channel yangu mpya, zile nyingine zilifungiwa. Hivyo kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu. Bonyeza alama subscribe kisha bonyeza makengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoziweka hapa. Na pia nikupatie good news kutoka Sasi Buying Area. Katika msimu wa sikukuu tuna punguzo la bei mpaka 10%. Hivyo fika dukani kwetu, jichagulie simu ambayo wewe unaitaka, alafu upate punguzo lako. Duka letu lipo Kariakoo, mtaa Likoma na Masasi, opposite na kanisa la KKT. Mwanao kabisa ndiye anazungumza hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaweza kumuonyesha mwamba moja hivi ambaye anaitwa Mike, na hapa ndio anaamka. Mjomba anaonekana amechoka sana, kisha anashuka sebleni na huku anakuta mazingira ni machafu sana. Mwamba akamwita mfanyakazi wake ambaye anaitwa Chima, ila bidada hakuitika. Mjomba akaamua kutoka nje na akamuuliza mlinzi wake ambaye anaitwa J-Boy kwa Chima yuko wapi. J-Boy akasema Chima amepata kazi sehemu nyingine na aliona jao kumwaga bosi wake, hivyo ameshasepa. Mike akashangaa sana, ila akamwambia J-Boy atafute mfanyakazi mwingine. Pia hapa mwamba akampatia hela J-Boy na akamwambia akamnunulia dawa kwani hajisikii vizuri. J-Boy akakubali, na mwamba kabla kwenda kununua dawa akabandika tangazo mlangoni kwa mfanyakazi anahitajika, kisha akaenda kununua dawa, na baadaye alivyorudi mjomba akamkuta bidada mmoja hivi ambaye anaitwa Amaka yupo ndani ya nyumba na anamsubiria. J-Boy akamuuliza Amaka yeye ni nani na anataka nini. Amaka akasema yeye anaitwa Amaka na alikuwa anapita hapo nje akaona tangazo la kazi, hivyo amekuja hapa kwani anahitaji kazi. J-Boy akashangaa sana na akamuuliza mbona yeye ni piskali sana na anataka hii kazi. Amaka akasema alikuwa anafanya kazi ofisini, sasa amefukuzwa. Wajomba wakiwa bado wanazungumza, Mike anatoka hapa na anamuuliza J-Boy huyu ni nani? J-Boy akasema huyu bidada anaitwa Amaka na amekuja hapa kwa ajili ya kazi ya wafanyakazi. Mike akashangaa sana kwani Amaka hafanani kabisa na hii kazi ya wafanyakazi wa ndani, ila J-Boy akamwaga maua mengi sana Amaka na mwamba akasema anamfahamu vizuri kabisa Amaka, hivyo Mike akamwamini J-Boy na akamwambia Amaka amfuate ndani. Amaka akafurahia kisha akamfuata mjomba. Mike yeye akiingia ndani na Amaka, na hapa mjomba akamuuliza maswali mengi sana Amaka, ila bidada akajibu vizuri. Mike akamwambia Amaka anampatia hii kazi kwani J-Boy amesema anamfahamu vizuri, hivyo singekuwa J-Boy basi hii kazi asingeipata. Amaka akafurahia. Mike akamwambia Amaka atakuwa anampatia mshahara wa naira 70,000. Amaka akakubali, na hapa finally bidada ameshapata kazi na muda huu huu ndio anaanza, kwani nyumba ni chafu mno. Sasa usiku J-Boy anaonekana amekuja chumbani kwa Mike. Mzee baba haongei lolote, yupo kimya. Mike anamuuliza maswali ila J-Boy hajibu chochote. Mwamba anamtazama tu, kisha anachomoa kisu na hapa anamfuata Mike. Mike akaanza kujihami ila bado J-Boy anamfuata. Okay sawa, kesho yake asubuhi J-Boy anaonekana amekaa nje. Hivyo jana kumbe Mike alikuwa anapata mawenge tu na kuna kitu chochote ambacho kimetokea. Hapa Amaka pia anatoka na anasema anataka kuchukua begi lake la nguo kwani hakuja na nguo za ziada. J-Boy akamwambia Amaka hana haja ya kuondoka kwani hapa wana uniform za wafanyakazi, hivyo akamwambia atamletea soon. Amaka akakubali, hivyo bidada hataondoka tena. Huku ndani nako Mike na yeye ndo anaamka. Mwamba anasema anashindwa kuzielewa hizi ndoto ambazo anaziota siku hizi. Mjomba anahisi hapa kutoka kuna issue ya serious ambayo inaendelea, ila hili analipuuza. Na siku hii Mike alisafiri na alivyorudi akarudi na rafiki yake ambaye anaitwa Chinedu. Na mzee baba Chinedu alivyomwona Amaka akampenda sana. Mike akamwambia Amaka apeleke begi lake chumbani kwake na pia amletee wine chumbani. Amaka akakubali, na baada ya muda Amaka anaonekana amekuja na juice. Mike akamwambia Amaka alimwambia amletee wine na sio juice. Amaka anamtazama tu, hamjibu lolote. Mike akamwambia anyway atainywa hivyo hivyo. Amaka anamtazama tu, na muda huu huu kuna mtu ambaye anapiga hodi. Mike akamwambia Amaka afungue mlango, ila bidada anamtazama tu. Mike akashindwa kuelewa, kisha yeye mwenyewe akaenda kufungua mlango na huku akamkuta Amaka amekuja na wine. Mjomba akadata kinoma. Amaka akamuuliza bosi wake kama yuko sawa. Mike akamuuliza Amaka amefikajifikaje hapo, kwani muda sio mrefu alikuwa hapa na juice. Hapa mjomba akapata mawenge na akakimbilia sebleni. Chinedu anamuuliza rafiki yake kama yupo sawa. Mike akamweleza kila kitu Chinedu, ila Chinedu akamwambia Mike atakuwa amechoka tu, hivyo apumzike. Amaka na yeye anashuka hapa na anamuuliza bosi wake kama yupo sawa. Mike anasema yeye yupo sawa. Amaka akamwambia bosi wake inambidi akamuone daktari. Chinedu na yeye akadakia hapa pia, na mwamba akasema hali hii ikiendelea basi itambidi Mike aende hospitalini akamuone daktari. Mjomba anasema kuna vitu vya ajabu sana ambavyo Ila kila akiwahadithia hawa wajomba wao hawamwelewi. Okay, sawa. Baadaye usiku Mike akiwa anafanya kazi zake chumbani, anamsikia Amaka akiwa anapiga kelele. Mjomba akashuka chap kwa haraka sebleni na huku akamkuta Amaka. Bidada anashangaa kwani kuna chupa ambayo imepasuka. Mike anamuuliza Amaka kama yeye ndiye alikuwa anapiga kelele. Amaka akasema hajapiga kelele yoyote, yeye alisikia glasi ikiwa inavunjika na amekuja hapa amekuta hii chupa imevunjika, na yeye alidhania huenda mtu ambaye amevunja hii chupa basi atakuwa ni Mike. Mike akasema yeye hajavunja chupa. Mjomba akashindwa kuelewa ni nini ambacho kinaendelea ndani ya nyumba yake. Na hapa Mike akamwambia Amaka anashukuru sana kwani hata yeye ameliona hili. Hivyo hii inadhihirisha ni kweli kabisa ndani ya nyumba kuna kitu cha ajabu ambacho kipo, ila sio wenge lake. Na hapa Mike akamwita Chinedu. Mjomba akamweleza kila kitu rafiki yake. Chinedu akamwambia atakuwa amechoka tu. Mjomba yeye bado haamini kwa kuna kitu cha ajabu ambacho kinaendelea ndani ya nyumba. Chinedu akamwambia rafiki yake aende akalale, yeye atakuwepo hapa sebleni, hivyo hakuna kitu chochote ambacho kitampata. Mike akakubali. Mjomba akaenda kulala na hapa sebleni akabaki Chinedu. Amaka naye alikuwa anapita hapa. Chinedu akamwita na mjomba akapiga story sana na Amaka, na baadaye kabisa Amaka akaenda kulala na kumwacha Chinedu sebleni. Na asubuhi ilipofika Mike anaamka na anamwambia Chinedu leo amelala vizuri sana. Chinedu akamwambia rafiki yake anachokihitaji ni kupumzika zaidi. Muda huu Amaka analetea mishikaki wa jomba. Mike na yeye anaenda chumbani. Sasa Chinedu yeye anakula mishikaki na hapa picha ambayo ilikuwepo nyuma yake ikadondoka. Mjomba akainuka na kaenda kuinua ile picha. Mike na yeye ndiye alikuwa anarudi sebleni. Mjomba anasema hii picha haijawahi kudondoka. Chinedu anamtuliza rafiki yake na anamwambia hili ni jambo la kawaida, anachokihitaji ni kuboresha sehemu ya kuwekea picha zake. Hapa Mike anashangaa kwani Chinedu amemaliza mishikaki yote. Chinedu anasema yeye hajala hiyo mishikaki yote. Wambo anashangaa kwani hadi stika ambazo zilikuwa zimewekewa mishikaki nazo hazipo. Wajomba wakapata mashaka na muda huu kuna kelele ambazo wanasikia. Wajomba wakatoka nduki nje, na baada ya muda Wambo wanaonekana wanaingia ndani huku wakiwa na Amaka. Amaka anashangaa wajomba walikuwa wanakimbia nini, kwani nyumba ipo shwari tu. Chinedu akamwambia Mike yeye ana kazi ambayo inambidi aifanye, hivyo anaenda nyumbani kwake. Mike anamwambia rafiki yake aondoke naye, ila Chinedu anamwambia abaki hapa kwani hii nyumba ni ya kwake, hivyo inambidi avumilie kila kitu ambacho kinatokea humu. Okay, sawa. Baada ya siku kadhaa kupita, maisha Mike yanazidi kuwa magumu na wawekezaji ambao walikuwa wamewekeza katika kampuni ya Mike, wajomba wanatoa hisa zao. Pia Chinedu anaumia bila sababu za msingi. Wajomba kajua hapo kuna jambo ambalo halipo sawa, hivyo akaenda kumwona nabii mmoja hivi na akamwelezea juu hili jambo. Nabii huyo akamwambia kuna jambo ambalo walilifanya na hilo jambo ndilo ambalo linasababisha haya matatizo yote. Wamba wanamuuliza nabii ni jambo gani hilo? Nabii anawaambia wafuatilie mienendo yao na wao wenyewe watatambua. Wajomba wakaondoka, ila Mike anaonekana hamwamini hata kidogo huyu nabii. Mjomba anahisi hapa kuna mchezo ambao nabii anawachezea tu. Mike anarudi nyumbani na mjomba anaonekana anakula tungi jingi sana. Amaka anamfuata na anajaribu kumtuliza bosi wake. Mike akamwambia Amaka yeye ni binti mzuri sana, hastahili kupitia hichi kitu ambacho anakipitia, hivyo anamwambia afanye ondoke. Amaka anasema atakuwa naye hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho hadi matatizo yaishe. Mjomba akiwa anapiga stori na Amaka akapitiwa na usingizi, na hapa akaota tukio ambalo walifanyaga huko nyuma. Kumbe Wamba walimgonga binti moja hivi na gari, na binti huyo alikata moto. Wamba walivyoona hilo tukio wao wakayeya. Hapa Mike anashtuka na mjomba akajua hili ndo tatizo, akampigia simu Chinedu na wajomba wakarudi tena kwa nabii na wakamwelezea juu hili jambo. Nabii huyo akawaambia hicho ndio chanzo cha hayo matatizo yake yote. Pia nabii huyo akawaambia kuna mtu mpya ambaye amekuja katika maisha yao, huyo mtu hakuwepo na huyo mtu ndo chanzo cha haya matatizo yote. Wamba wakamwelewa nabii, kisha wao wakasepa zao, na wajomba wakawapo nje wanajaribu kutafakari ni mtu gani mpya ambaye ameingia katika maisha yao. Wamba kwenye kuskuti kichwani mwao wakagundua ni Amaka, hivyo Amaka ndio chanzo cha haya matatizo yote. Wamba akasema wataenda kumuuliza J-Boy, kwani yeye alisema anamfahamu vizuri Amaka. Wajomba wakawasha gari kisha wakaenda moja kwa moja hadi katika nyumba ya Mike, na hapa wakamuuliza J-Boy Amaka yuko wapi? J-Boy akasema hata yeye mwenyewe hajamuona Amaka. Mike akamuuliza J-Boy anamfahamu vipi Amaka, kwani alisema anamfahamu vizuri. J-Boy akasema hata yeye hamfahamu hata kidogo Amaka. Siku ile alimwona Amaka ni binti mrembo sana, na ndio maana alijaribu kumsifia kwake ila mpatie kazi, ila yeye pia hamfahamu hata kidogo. Mike akamaindi kinoma. Wajomba wakaenda katika chumba cha Amaka na huku hawakumkuta. Wamba wakaenda hadi mtaani wakajaribu kutafuta huku na huku, na final wakafanikiwa kumpata mama yake na Amaka. Nabii alishawaambia ila matatizo yote yaishe, basi inawabidi huenda akamwombe msamaha mama yake na Amaka, na akiwasamehea basi matatizo yote yataisha. Nabii pia aliwaambia roho ya Amaka haijapumzika kwa Amani mpaka pale wao watakapoenda kumuomba msamaha mama yake. Hivyo Wamba tayari wameshafanikiwa kumpata mama yake na Amaka. Wajomba wanamuomba msamaha sana, ila mama huyu anagoma kuwasamea. Wajomba siku hiyo wakurudi nyumbani wakalala kwenye gari, na asubuhi ilipofika wakaenda tena kumwona mama yake na Amaka. Mama huyu akaona Wamba wapo serious na hili jambo, na hapa akakubali kuwasamea. Amaka na Chinedu wakamshukuru sana mama yake na Amaka, na hata akamwambia kuanzia sasa wao ni watoto wake wapya. Mama huyu akauelewa, kisha Wamba wakasepa. Na Mike alivyorudi nyumbani, Jeboy akamfuata na hapa akamwomba msamaha bosi wake. Mike akamsamea, ila akamwambia hili tukio lisijirudie tena. Jeboy akamwelewa bosi wake. Na baada ya siku kadhaa kupita, Mike na Chinedu wanaonekana wapo nyumbani kwa mamake na Amaka, na hapa wamletea vibunda, na hapa pia wanaonekana wana chemistry. Hivyo mama huyu tayari ameshakubali kama watoto wake. Mama huyu yeye alikuwa na mtoto mmoja ambaye ndiye Amaka, na yeye tayari alishakata moto. Hivyo amepokea hawa wawili kama watoto wake wapya, na wajomba wanamtreat vizuri kama mama yao kweli kweli. Na mzigo ukiisha hapa. Yo, imekuwa ni good time sana kwa nawe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ila nikwambie hii ni channel yangu mpya, zile nyingine zilifungiwa. Hivyo kama hii ndo mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu. Bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napoziweka hapa. Na pia nikupatie hapa good news kutoka Sasi Buying Area. Katika msimu wa sikukuu tuna punguzo la bei mpaka 10%. Hivyo fika dukani kwetu, jichagulie simu ambayo wewe unaitaka, alafu upate punguzo lako. Duka letu lipo Kariakoo, mtaa Likoma na Masasi, opposite na kanisa la KKKT. Pale Instagram mimi natumia Dullekid, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwanao kabisa ninazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.